ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Watizamaji wetu wapendwa, tunawakaribisha kwa moyo mkunjufu katika kumbusho zetu, na ukumbusho wetu wa leo bado tuko katika maadili mema, maadili mazuri, maadili ya Kiislamu, na tuko katika njia ambazo lau tutazitumia zitatupeleka sisi katika maadili mema. Na tayari huku nyuma tulielezea sababu ya kwanza, nayo ni kufuata Qur'ani. Ya pili ni kumfuata Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, na ya tatu ni suhbatul akhyari wassalihin, ni kusuhubiana, kurafikiana, kuwa na usuhuba na urafiki na watu wema na wale wateule, wale wazuri. Na Allah Azza wa Jalla anatuambia katika Suratu Tauba, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini kuweni na takwa ya Allah, mcheni Allah, mpendeni Allah na muwe pamoja na wakweli, na muwe pamoja na wakweli. Na hii aya ni miongoni mwa zile aya tatu au nne zilizoteremka au mbili zilizoteremka kuhusiana na vita vya Tabuk, vita vya Tabuk ambavyo ni vita vya mwisho alivyoviongoza Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akiwa ameelekea kaskazini mwa Madina kupambana na Warumi katika mipaka ya Sham, sehemu ambayo inaitwa Tabuk imepakana na sehemu za Sham. Na wakati huo ilikuwa tayari, kabla hapo kulikuwa na mapambano baina ya Waislamu katika vita vya Mu'tata, baada ya mjumbe wa Allah aliyetuma sehemu hizo za Sham kuuliwa. Sasa aliporudi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka katika vita hivyo ambavyo hakukuwa na vita kihakika, na kurudi Madina, walikuja wanafiki 70 na au 80 na wakatoa uongo, sababu za uongo kwa nini hawakufika kule. Lakini kulikuwa na maswahaba wa barabara, maswahaba wa kweli, maswahaba wa sawa, si wale wanafiki, yani si wale watu ambao ni wanafiki wakijihesabu ya kwamba ni Waislamu na wao si Waislamu. Wakaja hawa watatu akiwemo Ka'b bin Malik, Muraratu bin Ar-Rabi'i al-Amari na vile vile Hilalu bin Umayya al-Waqifi. Hawa masahaba watatu walikuja wakamweleza ukweli Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba hawakuwa na sababu yoyote ya kutomfuata yeye, hawakuwa na udhuru wote wa kisheria wa kutokwenda, bali Kaab akamwambia radhiyallahu anhum ajma'ina kwamba mimi nilikuwa sawa kabisa, lakini sikuja tu ya Rasulullah. Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, ama huyu amesema ukweli, na huyu mwingine amesema ukweli, na huyu mwingine amesema ukweli. Nyinyi subirini mpaka kutakapoteremka wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku zile 50 waliokuwa wakisubiri kabla kuteremka wahi zilikuwa ni siku ngumu zaidi, kwa sababu maswahaba wengine walikatazwa kuzungumza na hawa watu watatu.
Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tusuhubiane, wakunu ma'a sadiqin, kuweni na wakweli. Pindi unapokuwa pamoja na mkweli atakuvutia tu katika ukweli. Na ndiyo wanavyuoni wanasema ishab, kuwa na usuhuba au na urafiki na wale ambayo man yanhadhuka haluhu, wale ambao watasimama, watakunyanyua, wamenyanyuka hali zao. Wayadulluka ala Allahi maqaluhu, na maneno yao yatakupeleka wewe kwa Allah. Kwa hivyo hapana budi, ikiwa tunataka kuwa na maadili mazuri, tuwe tutasimama na wale ambao ni wakweli katika dini hii biidhnillahi taala. Mpaka katika ukumbusho mwingine, leo tutakuwa ni wenye kukomea hapo, huku tukisema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.